ACT Wazalendo, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari. Asanteni sana. Awali ya yote naomba kuungana nanyi katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha asubuhi hii kufika katika kongamano letu hili la Ngome ya Kusini Unguja kichama. Vile vile peleke swala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitambue uwepo wa makamo wa kwanza wa rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu taifa ndugu Othman Masoud Othman. Nitambue uwepo wa makamo mwenyekiti Mheshimiwa Ismail Jusaladu. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Kusini Taifa Mheshimiwa Idris. Vile vile nitambue uwepo wa huyu namuita katibu wa makatibu Mheshimiwa Busara. Pasi na kumsahau mahsus mama wetu, mama wa chama. Vile vile nitambue uwepo wenu wabunge na wawakilishi wa chama chetu. Vile vile nitambue uwepo wa halmashauri kuu na kamati kuu, na heshima za kipekee kwa wananchi na wapenzi wa chama chetu cha ACT Wazalendo mliofika hapa na wale wote waliodharurika katika siku ya leo. Nimetambua uwepo wenu na itifaki nimeizingatia. Kwa kweli siku ya leo nimejawa na bashasha na shauku kutokana na mahudhurio yenu mliofika siku ya leo. Leo mumeweza kuiaminisha Kusini kwamba kweli CCM Kusini tunaikataa, Kusini CCM hatuyebu. Kutokana na mahudhurio haya, mahudhurio yaliyowapa dharura wanafunzi wa skuli wakaachiwa wajiandae na mitihani yao, wasiengeze zogo katika hafla hii. Tumewapa dharura na tumewaleta watu ambao wanakura, watu ambao wanastahiki kuligombania taifa hili, na watu wenyewe ndio nyinyi mliofika hapa. ACT Wazalendo, leo ni siku ya vijana. Naomba nitangulize salamu za Ngome ya Vijana Kusini moja kwa moja katika hali nne. Hali ya kwanza, niwaambie vijana wenzangu, ondoeni hofu, ondoeni hofu ya kujitokeza katika harakati za ACT Wazalendo, kwa sababu nahodha wa ngalawa hii hana wasiwasi na mawimbi ya bahari. Nahodha wa safari hii ameandaa kila kitu cha kuweza kukuokoa, kukufikisha katika nchi ile, nchi aliyotuahidi almarhum Maalim Seif, na ameahidi tutafika. Ondoeni hofu na vitisho ambayo ndiyo mbinu waliobaki nayo CCM Kusini. Na mbinu hii, tusiwe wenye kubuguja maneno, wamefanikiwa kiasi, lakini daktari ni sisi Ngome ya Vijana Kusini kuitibu hii thumu iliyoingizwa katika vifua vya watu. Mtaungana na mimi kulithibitisha hili. Walitufanyia ghilba, wakawapiga watu pasi na sababu, bali wakatoa maisha ya watu. Leo hii mnasahau vitu hivi kwa kuja mtu kukupa kitisho, na kitisho chenyewe anachokupa mtu Atakupa ajira. Angelikuwa na ajira, angelikuwa tayari ashampata mtu aliyemfunza katika darasa hewa la itikadi, wakapeana itikadi mbovu, wakadanganyana watapeana ajira. Hadi hii leo hakuna linaloendelea. Vijana wanaganga njaa. Njaa iliyoletwa na CCM katika nchi hii haimhusu ACT peke yake, inamhusu hadi CCM. Sasa kwa nini mnabaki nyuma? Mnajificha? Kwa nini hamui vifua mbele kuvaa fulana za vyama mkaonekana kama nyinyi ni ACT wazalendo? Mnakuwa nyuma kwa kuogopa ajira, ajira ambazo hadi hii leo hazionekani na nyinyi mnafahamu hili swala. Kwa nini mnakuwa nyuma, vijana wenzangu? Wakati ni sasa. Vijana ndiyo sehemu kubwa ya mabadiliko tunayohitaji hapa Zanzibar. Nyinyi ndiyo nguvu kuu ambayo chama chetu kimeelekeza kwenu. Bila nyinyi tuna imani kubwa chama kitazorota. Kwa hiyo msirudi nyuma, shikamaneni na sisi kuendeleza harakati, kwa sababu njia ni nyeupe, Ikulu tunaiona. Vijana wenzangu, kwa nini tunatakiwa tushiriki katika siasa? Tunafahamu kutokana na hilba za nchi yetu, vijana wamejengwa concept, wamejengwa dhana ya kwamba siasa ni mchezo mchafu na ni mchezo ambao unawahusu wazee peke yao, sisi vijana hautuhusu kwa sababu hakuna liwalo. Hii ni propaganda ambayo inaenezwa kwa nguvu na juhudi kubwa za Chama cha Mapinduzi kuwafikia nyinyi vijana ili kuwazuia nyinyi kuikosa haki yenu ya msingi ya kwenda kupiga kura. Mnapoweza kuyasikia maneno haya kwamba siasa ni za wazee peke yao, haziwahusu vijana, kwa sababu vijana watakaposhiriki katika siasa watakuwa na machafuzi, watakosa ajira, hawatofaulu katika masomo yao. Hizi zote ni ghilba na hizi ni mbinu na propaganda za Chama cha Mapinduzi wanazowaletea vijana wenzetu. Siasa kwa lugha ya kitaalamu inaitwa, imejigawa katika science lakini vile vile ni art. Ndio maana katika politics tunasoma political science. Kwa maana hauwezi ukatoka katika mchakato huu useme kwamba bado utabakia katika siasa. Siasa ndiyo itakayoamua mustakabali wa maisha yako. Siasa ndiyo itakayoamua ajira yako. Siasa ndiyo itakayoamua dini yako. Siasa ndiyo itakayoamua mustakabali wote wa maisha. Sasa iweje utatoka katika hili kundi halafu useme siasa haikuhusu, wakati siasa ndiyo inayotuamulia mambo yote ambayo tunayaona sasa? Kila mmoja analalamika njaa kali. Njaa hii imeletwa na wanasiasa ambao hawana khera na nchi hii wala hawana khera na taifa hili, na hawapo tayari Zanzibar kupata mamlaka kamili. Hawapo tayari Zanzibar kupata mamlaka kamili kidhana, kifikra na vitendo wanavyovionyesha. Ni dhahiri shahiri hawahitaji Zanzibar yenye mamlaka kamili, na hii ndiyo sera ambayo tunapishana na Chama cha Mapinduzi. Sisi hatupo katika siasa kwa kutegemea tonge. Sisi tumeingia katika siasa, tunahitaji mabadiliko, na ndiyo maana leo tumewahimiza muvae slogan inayosema mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Hii sio simple like a piece of cake. Hii sio kama dhana ya keki ya sikukuu ambayo unaweza ukachagua ule usile. Hiki ni chakula cha mapembe ambayo ni chakula anachoweza kukimudu mtu wa chini wa taifa hili. Lazima ulihangaikie jua kali kutafuta mamlaka ya Zanzibar, na mamlaka ya Zanzibar yanaanza na nyinyi vijana, sio wengine. Wazee wameshatuonyesha njia. Hapa walipotufikisha wazee wamefanya juhudi kubwa mpaka leo sisi vijana tumeamua kuwafuata wazee. Watu wa history wanasema parents are there to shape the future generation. There were A young generation in their season, but now they are elder. Now is a time for young generation to take a victory, to be in the politics so that they can make their own decision. Hurrah! Hurrah! Mpo tayari vijana kushiriki katika harakati zetu? Mpo tayari kumpeleka makamu wa rais Ikulu mwakani 2025 awe rais wetu? Mpo tayari kutokujali vikwazo vinavyoleta CCM? Au anayeogopa CCM onyeshe mkono juu. Nyinyi ndio vijana ambao mnanipa matumaini mpaka tunatumia nguvu zote kuitafuta Zanzibar yenye mamlaka kamili. Naomba nimalizie dakika mbili kwa uchache, kwa sababu hizi ni salamu, sio hutuba. Vijana wenzangu, naomba muondoke na zawadi tatu. Zawadi ya kwanza, siasa sio mchezo mchafu. Siasa ni mchezo msafi ukiujulia. Asante sana. Kwa sababu sisi sote tunapoungana kwenda kumtoa huyu kijana akielekea kwao, hatutomtoa kwa manunguniko. Mmekaa vibarazani mnanungunika, mtaendelea kunungunika, mtaendelea kunungunika kama hamtoshiriki katika uchaguzi. Na kushiriki katika uchaguzi ni kukitafuta kitambulisho cha Mzanzibari na kuja kujiandikisha katika daftari lenu. Kama wewe haupo katika aina hiyo, tutakuita hewa na tutakuwa hatukuhitaji. Kama unataka uungane na harakati hizi, ungana na sisi kutafuta hizo zana. Hizo zana ndizo zitakaowatoa hawa watu hapa madarakani. Ya pili ni kuwajenga na hamasa. Tuwajenge vijana wenzetu hamasa, waweze kujitokeza katika hizi harakati. Harakati hizi si harakati za mtu mmoja. Harakati hizi si harakati za mlezi wetu Mheshimiwa Khalifa. Harakati hizi si harakati za Chonja peke yake. Harakati hizi ni harakati zenu. Nyinyi wazee tayari mmeshakubuu, mmekuwa na watoto zaidi ya watatu. Ni wakati wako kupiga kampeni nyumbani kwako, kuwatoa watu nje kuja katika chama. Jambo la mwisho ni azma na dua. Kila wakati unaposwali weka azma ya mategemeo, ni kwamba tunaenda kuichukua hii nchi. Ewe Allah, tujalie mwaka huu 2025 khilba zote zipinduke, ziwaangukie wenyewe, na mlango wa Ikulu tugonge hodi. Ufunguo tayari tunao, tumkabidhi tu rais wetu 2025. ACT Wazalendo!